Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Leo tunaanza nukta ya tano kati ya nukta takriban 11 katika mlango huu. Qala hafidhahu Allah, amesema Allah mhifadhi Sheikh Fauzan, ma yuf'al bil mayyit qabla taghsilihi, mambo ambayo yuf'al bil mayyit, anafanyiwa maiti, kabla taghsil, kabla ya kumuosha. Ni mambo gani anafanyiwa maiti kabla ya kuoshwa? Sheikh anasema jambo la kwanza, yustaru ma baina surratihi wa rukbatihi wujuba. Yustaru, atastiriwa. Yustaru, atasitiriwa. Ma, sehemu ambayo, baina surratihi, iliyo kati ya kitovu chake, wa rukbatihi, na magoti yake, wujuba, kwa ulazima. Ni lazima maiti astiriwe kutoka sehemu za kitovu chake mpaka sehemu ya magoti yake. Hii ni stara ya lazima, na huyu ni maiti wa kiume, kwa sababu mwanaume aura yake, uchi wa mwanaume ni kutoka sehemu yake ya kitovu mpaka sehemu yake ya magoti. Alfakhadhu aura, mapaja ni sehemu ya aura. Kwa hiyo kuanzia kwenye magoti mpaka kwenye kitovu, sehemu hii mwanaume haruhusiwi kuidhihirisha na kuiweka wazi mbele ya wanaume wenzake. Na hapa tuwe tambihi muhimu sana kwa sisi ambao tunaishi nyumba za kupanga. Utamkuta kijana anatoka chooni na taulo lake, au asubuhi anapiga mswaki, tumbo wazi, kajifunga taulo kutoka kwenye kiuno kushuka chini, tumbo wazi. Hii si katika adabu na si katika murua. Sehemu hizi hazifai kuonwa na mwanaume mwenzako. Hasa achilia mbali hiyo nyumba ina mchanganyiko wa wanaume na wanawake. Au baba mwenye familia, unakaa na binti yako umevaa bukta, yaani binti yako mkubwa unakaa mbele yake umevaa bukta. Au wale vijana wanaoishi chumba kimoja, kuna vijana wanaishi chumba kimoja ambao hawajaanza maisha ya ndoa, anakaa mbele ya wenzake kavaa bukta au kavaa boksa. Si katika adabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yale aliyosema, naha sallallahu alaihi wasallam an tura auratuna. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kuangaliana tupu zetu, na tupu ya mwanaume ambaye ni baligh ni kuanzia kwenye kitovu mpaka kwenye magoti. Stiri tupu yako isipokuwa kwa mkewe, kwa mke wako. Hii ni tambihi muhimu, na mtu asilete mazoea kwamba bana watoto wangu washazoea bana. Kuna mtu kakaa sebuleni, yeye na mke wake na watoto, kavaa kipensi chake joto. Hii si sawa sawa. Kwa hiyo maiti wa kiume atastiriwa kutoka kwenye kitovu mpaka kwenye magoti. Tuelewe, hii stara ni stara ya lazima. Kwa hiyo maiti wetu hatumuoni paja lake, hatumuoni tumbo lake, hatumuoni sehemu zake za siri.
Kwanza mwanzo wa kumuosha mpaka mwisho wa kumuosha, haitakiwi kuonekana sehemu hizo. Sheikh amesema wujuban. Wujuban ni stara ya lazima. Je, ni ipi stara ambayo ni masnunun, imesuniwa? Satru jamii badan, kumstiri maiti mwili mzima kuanzia kichwani mpaka kwenye miguu. Na mara nyingi maiti zetu tunaona zikistiriwa hivi, kichwani mpaka miguuni. Hii ni stara ambayo ni sunna. Imetoka wapi kuwa sunna? Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokufa, sujia biburda, alifunikwa na najishuka kutoka kichwani mpaka miguuni. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alishuhudia baba yake na Jabir alipouawa vitani, alifunikwa kutoka kichwani mpaka miguuni. Jabir bin Abdullah baba yake alipouawa vitani alifunikwa kutoka kichwani mpaka miguuni. Na Jabir akawa anaenda anamfunua uso, wa huwa yabki, analia, anamfunika, anamfunua, wa huwa yabki, analia. Na hata Abu Bakr Siddiq baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuko nje ya mji, alipoingia akapata watu wanamfadhaiko. Umar bin Khattab amesimama na upanga nje ya nyumba ya Mtume akisema, nitakayemsikia anasema Mtume amekufa, na mkata kichwa chake. Abu Bakr Siddiq akaingia chumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akafunua uso wa Mtume. Kwa maana kufunua, bila shaka Mtume alikuwa amefunikwa. Kwa alifunua uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waqabbalahu, akambusu kwenye paji la uso, akasema tibta hayyan wa mayita, e Mtume wa Allah, wewe ni mzuri ukiwa hai na ni mzuri pia ukiwa umekufa. Kwa inafaa na ni sunna kuifunua maiti na kuibusu kwenye paji la uso kwa wale ambao ni jinsia moja, au kwa wale ambao ni mahrim kwa wale waliofariki. Yaani wanaume wanaruhusiwa kuwabusu maiti za kiume na wanawake wanaruhusiwa kubusu maiti za kike, na wale ambao ni mahrim, mtu kwa baba yake, kwa kaka yake, kwa mjomba wake, kwa ammi yake, kwa mtoto wake, ni sunna hili. Ma yuf'al bil mayyit qabla taghsili, jambo la kwanza, yustaru ma baina surratihi wa rukbatihi wujuban, yale ambayo anafanywa maiti kabla ya kumuosha. Jambo la kwanza ni kustiriwa sehemu iliyo kati ya kitovu na magoti, stara ya lazima. Thumma yujarrad min thiyabihi. Kabla sijaendelea, kwa mwanamke atastiriwa kutoka kwenye kifua mpaka kwenye magoti. Kwa mwanamke atastiriwa kutoka kwenye kifua chake mpaka kwenye magoti, stara ya lazima, na atastiriwa mwili mzima, stara ya sunna. Jambo la pili, thumma yujarrad min thiyabihi, kisha ataondolewa nguo. Thumma yujarrad min thiyabihi, kisha ataondolewa nguo alizokuwa amevaa, kwa maana atavuliwa nguo zake. Hili jambo halina dalili ya moja kwa moja, kwa maana kauli ya Mtume au kauli ya sahaba. Khala malabis almayit laysa fihi nasun sarih, kuvua nguo, kumvua nguo maiti hakuna dalili ya moja kwa moja, walakin tadullu alayhi usulu sharia, lakini hili linajulishwa na misingi ya kisheria ya kiujumla. Min adami adhiyati almayit, kuto kumuudhi maiti.
Kwa sababu baqa'ul malabis, kubakia zile nguo alizokuwa amevaa maiti, ala almayit, kwa maiti, yazidu min harara, huzidisha joto kwa maiti. Fayuaddi ila sur'ati taghayyur, hili jambo litapelekea maiti abadilike kwa haraka, ataharibika kwa haraka. Na maiti kuharibika, yuaddi ila adhiya, linapelekea maiti huyu kupata udhia. Fayushra khal'uha, basi ikawa ni sheria kumvua nguo maiti. Kwa hili jambo la maiti kuvuliwa nguo, mtu asije kudai dalili, kwa maana hadithi ya Mtume, mmelitoa wapi ili la kumvua nguo haraka haraka? La, tunamvua nguo ili maiti huyu asiwahi kuharibika kwa kupunguza joto, kwa sababu joto linapelekea maiti kuwahi kuharibika. Hivyo basi hata maiti tukiiweka kwenye chumba, kama kile chumba kina joto, basi itatulazimu sisi kufungua madirisha ili hewa iweze kuingia, ili maiti wetu asichukue muda, asifanye haraka kuharibika. Thumma yujarrad min thiyabihi, kisha maiti atavuliwa nguo zake. Na hapa pia itachungwa stara, itachungwa stara, maana atavuliwa nguo pamoja na kuchunga kuto kuonekana aura yake. Wayudhau ala saririn, na maiti atawekwa katika kitanda, alghasli, kitanda cha kuosha, munhadira, akiwa ameinuka sehemu za kichwa chake, yani asilale hivi, awe hivi kidogo, awe munhadira, asikae moja kwa moja hivi, na atakaa hivi akiwa ameelekea nahwa rijlaihi, sehemu za miguu yake, liyasubba anhu alma wama yakhruju minhu, ili aweze kumwagiwa maji na maji yaweze kutirizika na kile kinachotoka katika mwili wa maiti kisibaki katika ngozi yake. Lakini akiwa amekaa hivi, kama baadhi ya sehemu za kuoshea maiti, kuna asilimia kubwa ya maiti kuchafuka na yale ambayo yanatoka katika mwili wake. Kuna mambo ambayo shekhe hakuyaeleza katika nukta yake hii ya ma yuf'al bil mayit qabla taghsili, kama vile talyinul mufasil, talyinu al-mufasala, kulainisha maungio. Hili shekhe hakulizungumza katika mambo ambayo pia ni huduma kabla ya maiti kuoshwa, ni lazima afanyiwe talyinu mufasal, alainishwe viungo, na hili litafanyika ikiwa maiti huyu atachukua muda kuzikwa. Kwa hiyo utakunjwa mkono wake kwa kupelekwa sehemu za mabega yake na kurudishwa, kiungo cha kwanza hichi, na kutolewa kwenye ubavu wake na kupelekwa juu. Mara nyingi maiti anakuwa amenyoosha mikono yake aghlab, mara nyingi. Kwa hiyo ikiwa maiti amenyoosha mikono, kwanza ni kuchukua mkono wake huu ambao upo kwenye ubavu wake na kuutenganisha na ubavu taratibu, pamoja na kuchunga kumuudhi, pamoja na kuchunga kumuudhi. Kwa sababu kuna baadhi ya maiti zinachelewa kupewa huduma mpaka zinakakamaa kiasi kwamba ukisema unyooshe unaweza kumvunja. Huyu hatutolazimisha. Kwa hiyo Mkono wake utachukuliwa kutoka kwenye ubavu wake na kutenganishwa na ubavu, kisha utarudishwa, alafu utalainishwa kutoka sehemu hizi kuja sehemu za mabega, kisha utarudishwa mpaka uwe umelainika. Na mguu wake utachukuliwa utawekwa kwenye mapaja na kurudishwa, utakunjwa kwenye mapaja na kurudishwa. Na mguu wake utachukuliwa utenganishwe kati ya mguu huu na huku taratibu, pamoja na kuchunga kumuudhi na kuvunja. Na kama alikuwa amekunja vidole, mafasili zote tutazilainisha, maungio yote, joints. Talyidu mafasil ni kulainisha hizi joints za maiti. Na kwa wale ambao wanalaza kwamba atazikwa kesho, labda amefariki jioni na haiwezekani kumzika siku hiyo hiyo, basi hili zoezi litafanywa mapema. Kila baada ya muda mtu ataenda atalainisha viungo vyake, mkono, miguu, shingo. Lengo la kufanya hili pia hakuna dalili ya wazi katika hili, yaani hakuna dalili ya wazi katika hili kwamba Mtume kasema kadhaa, hakuna. Lakini maiti anatakiwa anapooshwa maji yaingie kila sehemu, maji yaingie kila sehemu. Ikiwa viungo vyake vimeshikamana, ina maana huyu maiti wetu kuna baadhi ya sehemu josho lake halitakuwa kamili, kuna baadhi ya sehemu maji hayawezi kuingia. Kwa mfano, ikiwa mkono umekakamaa kwenye ubavu hapa katikati ya kwenye makwapa, maji yataingiaje kama hatuwezi kufanyaje kupanua mkono wake? Kwa hii ni huduma ya mwanzo kabisa maiti apewe. Huduma ya mwanzo maiti apewe. Katika jambo ambalo pia maiti anafanyiwa ni ighlaqu fam, ni kufumbwa mdomo. Ikiwa amefariki hali ya kuwa mdomo wake upo wazi. Tulisoma dua ya kumfumba maiti macho, kwa sababu inna ruha idha qubida tabi'ahu albasar, roho inapotolewa hufuatwa na macho, na pakawa na dua maalum ya kuisoma wakati wa kumfumba maiti macho. Lakini kumfumba mdomo maiti hakuna maelekezo ya sheria. Kwa hiyo hakuna linalosemwa wakati wa kumfumba mdomo maiti. Na maiti atafumbwa mdomo, ikiwa unarudi atafumbwa, ikiwa unarudi atawekewa kitu baina lahiyaini. Kabla ya kumuosha tutamfunga hata kitu kama kitambaa sehemu hii, ili mdomo wake uweze kushikana. Na ulama wameeleza hikma ya kumfumba maiti mdomo. Kwanza ni tahsini almandhar, kumfanya awe na muonekano mzuri. Maiti akiwa katama hana muonekano mzuri. Maiti wetu mdomo wake uko wazi, yishini anaweka muonekano mbaya kumwangalia. Na muonekano ni jambo muhimu, kwa sababu jamii pia imeshahukumu kwamba mtu akiwa na sura nzuri kwenye kufa kwake, basi kwanza hachoshi kutazama na hakuhuzunishi wewe mfiwa, hakuhuzunishi mfiwa. Kwa hii nukta muhimu sana katika huduma ambazo wanapata maiti wetu ni kufumbwa mdomo yao ili kuleta muonekano kuwa ni mzuri. Lakini pia vile vile madhannat dukhul alma inda alghusl, inda taghsili, kuna dhania mdomo ukiwa wazi kuna matarajio makubwa ya maji kuingia wakati wa kumwosha. Na mtu akishafariki sehemu zote zinakuwa wazi zote. Sasa hivi ukinywa maji si yanabakia tumboni, lakini baada ya kufa maji yakiingia tumboni Lazima yatatoka. Sasa yakitoka yatatengua udhu wa maiti, kwa sababu maiti atakiwa atawadhishwe, alafu ndo aogeshwe, azikwe maiti akiwa na udhu. Tusipomfumba mdomo wakati wa kumuosha, maji yanaweza kaingia, alafu yale maji yakaja kutoka, sisi tumeshamaliza kumuosha katika sehemu yake ya siri ya nyuma, yakatoka. Kwa maiti akazikwa akiwa hana udhu. Na hili ni tatizo dogo, jambo dogo mtu anaweza kaliona, lakini hili jambo ni jambo muhimu lifanywe. Naam. Nukta ya mwisho katika siku yetu ya leo, Sheikh anasema man yahdhur taghsilu, man yahdhuru taghsil, ni kina nani wanahudhuria kumuosha maiti? Yahdhuru alghasilu wa man yu'inuhu, anahudhuria kumuosha maiti muoshaji mwenyewe, wa man yu'inuhu, na wale wanaomsaidia. Ala alghasl, kunakokuosha wawili watatu basi. Ama kundi la watu liingie kwenye chumba cha kuosha, hawana kazi yoyote, kazi yao kuangalia na kulia, tokeni nje. Wanahudhuria kumosha maiti ni wale ni muoshaji na wale wasaidizi wake. Wayukrahu lighairihim hudhuri, na inachukiza kwa wasiokuwa hao kuhudhuria zoezi la uoshaji. Kwa hii pia nukta muhimu. Na tukiwa hai na salama, siku ya Jumatatu tutaanza nukta inayosema sifa taghsili, namna ya kuosha. Sifatun taghsil, namna ya kuosha. Kwa hiyo tukomee hapa, kama kuna ziada. Naam,
Na ustadhi umesema tusije wakati wa
kumnyosha, kulainisha viungo, tusitumie nguvu kubwa.
tusije tukamuudhi maiti.
Naam,
Tunamuudhi vipi na kati nafsi na mwili vimeshatengana?
tutamuudhi vipi wakati nafsi na mwili vimetengana? Kwanza kabla sijajibu hili swali, kuna ndugu yetu alinitumia mapendekezo siku ya jana. Akasema, ustadhi, sisi tuko nje ya Dodoma lakini tunafuatilia darasa zako. Haiwezekani waulizaji pia wakawa wanauliza kwa sauti, hatusikii sauti zao. Hili pia tutalifanyia kazi kwa baadaye, tutaangalia namna ya waulizaji na wenyewe wakawa wanauliza kwa sauti. Kwa hiyo tutaangalia uwezekano. Lakini swali nasema, vipi tunamuudhi maiti hali ya kuwa kashakufa? Imekuja kauli inasema kasru idhamu almayyit kakasruha hayy, kuvunja mfupa wa maiti ni sawasawa na kuvunja mfupa waliokuwa hai. Kuvunja mfupa wa maiti ni sawasawa na kuvunja mfupa waliokuwa hai. Kwa hiyo maiti kidole hichi kimejikunja, kidole kimejikunja, ukakilazimisha kinyooke, ukasikia kwa maana kimefanyaje? Kimekatika. Basi bila shaka hukumu yake ni sawa sana kuvunja aliyekuwa hai. Sisi tunaamini kwamba maiti ameanza maisha mapya ambayo yanaitwa maisha ya barzakh. Maisha ya barzakh ni maisha ya baada ya kufa mpaka kufufuliwa. Sawa uzikwe, sawa Uliwe na mamba, si umezwe na nyoka, uliwe na samaki, uyeyushwe, uchomwe kama vile baniani anavyochoma, lakini utakuwa na maisha kutoka baada ya kufa mpaka kufufuliwa. Na haya maisha kuna kuneemeka na kuna kuadhibiwa. Hayo maisha hayo. Hata tukichukua maiti tukaikausha, kuna baadhi ya maiti zimekaushwa, zimewekwa dawa, zimewekwa makumbusho. Maiti za baadhi ya viongozi zimepulizwa dawa, zimewekwa makumbusho. Pale pale alipo ananeemeka na anaadhibiwa. Kama ni kuadhibiwa pale pale anaadhibiwa, kama ni kuneemeka pale pale ananeemeka. Na sisi tunaamini maisha haya yapo, na roho na mwili vina mafungamano. Mafungamano gani? Anayajua Allah. Kama vile ilivyokuwa roho na mwili vina mafungamano tumboni kwa mama. Sisi tunaamini mtoto akiwa tumboni kwa mama anakula, anajisaidia, anacheka, anahuzunika, anacheza tumboni kwa mama. Nani anakumbuka? Yuko anakumbuka kwamba tumboni kwa siku moja alishinda na njaa? Lakini mtoto akiwa tumboni anakuwa na afya, anakuwa mgonjwa umo tumboni, anakula umo umo. Kwa hiyo kuna mafungamano kati ya roho na mwili tumboni, na kuna mafungamano kati ya roho na mwili duniani, lakini kuna mafungamano kati ya roho na mwili usingizini. Kuna mtu akilala anastarehe mpaka anaamka, starehe kabisa, anaota ndoto nzuri kweli kweli, kajenga, kaoa, kafungua kampuni, kawa bosi mkubwa, anatembea gari kubwa, ghafla anaamka, basi yuko pale kwenye kitanda chake. Na kuna mwingine akiamka anatoka jasho, amekimbia, ameingia kwenye mashimo, amekimbizwa na amemezwa na nyoka, kaamka nini? Nimezwa na nyoka. Ah, Sheikh, siko melala wewe bwana. Hizi hali hazipo, zipo. Kwa hiyo kuna mafungamano ya roho na mwili kwenye kulala. Inna Allaha yatawaffa al-anfus hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Allah anaeleza hili jambo. Allah huzifisha nafsi wakati wa kulala. Kwa sisi tukilala tunakufa. Ndio maana katika mafundisho ya dua tunasema bismika Allahumma amutu wa ahya, kwa jina lako Allah nakufa na nitakupata uhai. Tukiamka tunasemaje? Alhamdulillahi alladhi radda alayya ruhi. Ipo hiyo dua nyingine hiyo, alhamdulillahi alladhi radda alayya ruhi, namshukuru Allah ambaye kanirudishia roho yangu. Ilikuwa haipo. Kwa kaburini pia vile vile kuna mafungamano roho na mwili, anajua Allah. Lakini mafungamano ya roho na mwili kamili ni baada ya kufufuliwa, kwa sababu ni maisha ya milele, peponi au motoni. Sawa eh? Naam, wallahu a'lam. Naam, naam, inshallah.
Mimi barakallahu.
Wafika barakallah.
Mimi nilikuwa nauliza, na msikiti na sehemu maalum ya kuoshea,
Sawa.
na kuna kuoshea nyumbani,
Ndio.
na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaoshewa nyumbani kwake.
Sallam. Naam.
Sasa kidogo anipa utata, inatuambia alkullu yufidu alkull wa kullu bid'atin.
Lipi sahihi? Dhalala.
Sasa napata mashaka kidogo.
Ndugu yetu anasema kuna sehemu za kuoshea misikitini, yani kuna misikiti na sehemu za kuoshea, alafu kuna sehemu za kuoshea nyumbani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alioshewa nyumbani. Ni ipi sehemu sahihi ya kumwoshea maiti? Umesahau pia sehemu moja, mahospitalini pia kuna sehemu za kuoshea maiti. Sehemu ya tatu hiyo, kuna hospitalini, kuna misikitini, alafu na nyumbani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alioshewa nyumbani.
Ni kweli mtume alioshewa nyumbani, chumbani kwake, kwa sababu imekuja hadithi inasema al-anbiya'u yuqbaruna haythu matu, mitume wanazikwa wanapofia. Yaani mtume hahamishwi, pale pale anapofia ndipo anapozikwa. Kwa mtume alifia chumbani kwa Aisha na akaoshewa chumbani kwa Aisha na akazikwa chumbani kwa Aisha, kwa sababu mitume wanazikwa wanakofia. Na katika hili mtu asiingize akili akasema je, akifia barabarani? Tunakwambia tutafutie mtume wako atakayefia barabarani, kwa sababu mitume wote washakwisha. Sio mitume wote washakwisha, washakufa wote. Na hapa pia kuna ziada. Sheikh Islam bin Taymiyyah anasema hakuna kaburi la mtume linalojulikana zaidi ya kaburi la mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tusighurike, si kuna kaburi la Saleh, si liko Yemen, si kaburi la mtume gani, si liko wapi, kaburi la mtume sio mtume Hudi, kaburi la mtume Adam, si mtume nani. Haya makaburi yote ya uongo. Kaburi linalofahamika la mtume ni hili moja tu, kaburi la mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii inapewa mashiko, kauli ya Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ina mashiko kwa sababu al-anbiya'u ikhwatu, mitume ni ndugu. Hakuna siku mtume alisema naenda kumzuru ndugu yangu Saleh au naenda kumzuru ndugu yangu Hudi. Mtume hajawahi kwenda kuzuru kaburi la mtume yoyote wala sahaba. Kwa hiyo ni faida, hakuna mtume, hakuna kaburi la mtume linalojulikana zaidi ya kaburi la mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa hii kuhusu mtume, mtume alizikiwa chumbani kwake kwa sababu ndiko alikofia na ndipo alipooshewa. Je, tukaoshee misikitini au tuoshee majumbani? Maiti anatakiwa akirimiwe. Maiti anatakiwa akirimiwe, afanyiwe kila jambo ambalo linaonyesha tumemthamini. Kwa sisi hapa tulivyo, tukioshea hospitali hakuna thamani ya ndugu yetu. Tukioshea hospitali bado hatujamthamini ndugu yetu, kwa sababu pale tunapoona sisi tunamuosha ndugu yetu Hassan, tukitoa anakwenda kuoshwa Joni, anakwenda kuoshwa mwizi, jambazi, hapo hiyo sehemu moja. Haiwezekani sisi tuoshee hospitalini ila kukiwa hakuna namna, kukiwa hakuna namna. Kwa lazima maiti tu tuifanyie ikram. Ndugu yetu amefariki, tuko mochwari pale, ah bana, tumoshea hapa hapa tu, mbona walifanya jambo jepesi hivi? Sisi tunamuuliza, mbona hili jambo walifanya jepesi? Wakati huu ndugu yetu ni mtu ana nafasi zake, ana kwake. Sasa je, kwake tunaweza kumuosha? Sasa ndugu yetu mwenyewe alikuwa chumba hichi kimoja, chumba kimoja, nyumba ya kupanga, nyumba yenyewe ina vyumba 6. Sasa tutamoshaje pale ndani? Kwa hiyo mimi naona ni bora zaidi misikiti ikawa na sehemu ya kuoshea maiti, ili kwa wale ndugu zetu ambao hawajawa na nafasi ya nyumbani kwao tukaoshea misikitini, na tusiende kuwapa dhiki nyumba zile za kupanga, tuanze kutoa vitanda, tutoe makabati, tufanye hivi. Na watu wengine Allah hajawapa wasaa, kumbe chumbani kwenyewe analala kwenye godoro, ni siri yake na mkewe. Sisi ndio tunafika bana, lazima tumuoshee humu ndani. Tunaanza kutoa vitu, mbona hamna kitanda? Tukaona kama vile ndugu yetu alikuwa mtu duni. Kwa hiyo ikipatikana sehemu misikitini ni bora zaidi. Na hata mimi katika mipango ambayo niliwaambia ndugu zangu, hata hapa kwetu tuwe na sehemu ya kuoshea maiti kwa ndugu zetu ambao wenye hali kama hizo. Lakini nyumbani nafasi ipo, kwa nini tukamwoshea msikitini? Tukamwoshea nyumbani. Na wallahu a'lam.
Hapa eneo.
Na ule kwa taratibu tu, Taratibu zao
Ndio taratibu zao. Hata kama ni sakafu wanaichimba, wanaweka kitanda pale, wanaosha, kutoka hapo wanafukia.
wanafikia hiyo kwenye taratibu, si katika sunna, si katika mafundisho ya dini. Wallahu a'lam. Tuishie hapo. Na kuna ndugu zetu sisi tunawadai, Kuna ndugu zetu tunawadai dua ya kumfumba macho maiti, hamjahifadhi. Hifadhini bana. Jumatatu inshallah tutasikizana. Barakallahu fikum, jazakallahu khairan. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.